Siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunakutana hapa kwenye ChillnaSky. Kama kawaida, ni show ambayo inakuhakikishia kufahamu mengi zaidi ya kuhusiana na wale watu ambao unawafuatilia, watu ambao unawapenda. Na leo nimetembelewa ama tupo na moja kati ya waimbaji waliotengeneza historia kubwa sana, waliotengeneza Bongo Flava hii ambayo leo hii inaheshimika duniani kote. Moja kati ya wasanii waliotengeneza hits ambazo tunasema ni greatest hits of all time, nyimbo bora kabisa kuwahi kutokea za muda wote. Jina lake ni MB Dogg. Tutazungumza mengi zaidi leo, yuko anafanya nini hapa katikati, mambo yalikuwa yanaendaje, na sasa hivi kitu gani kipi ambacho yupo nacho, au sio? So naamini utaenjoy sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. MB Dogg, karibu sana ndugu yangu.
Bwana, asante sana kiongozi.
Mimi na wewe bana, kuonana hivi uso kwa uso ilikuwa ni miaka mingi sana.
Miaka mingi, karibia miaka 5 6.
Unaona eh?
Yeah, long time. Miaka 5 mtoto wa kike anazaliwa, anatembea na watu wanaweka bondi.
Unaona eh? Sawa sawa.
Mm.
Kipindi hicho wakati tunakutana na wewe tulikuwa tunazungumza na management nzima uliokuwa chini yake, ambapo ulikuwepo wewe pamoja na Q Chief, QS Muhonda, ambapo mambo yalifanyika mengi, lakini ndio hivyo, kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, au sio?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
So tutarudi huko, lakini sasa hivi nataka nijue mambo yanaendaje, unafanya nini mzee?
Mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Unajua sisi tunapanga, Mungu naye anapanga yake. Kwa hiyo sisi kila siku tunapanga na Mungu anatupangia, lakini issue ni hilo kubwa ambayo naweza kusema nipo na nipo kwenye tasnia hii na nimejipanga kufanya mambo haya haya.
Okay.
Kwa hiyo yani watu inaweza kuzungumzia, najua watu wengi sasa hizi wanataka kujua Dogi yuko vipi. Bwana yuko Dogi na anapiga midundo, wategemee midundo muda wote, ndio kitu ambacho naweza kufungwa nacho katika mdomo wangu ya.
Yeah. Okay. Na kuona sana umekuwa mtu wa mazoezi, gym, nini, unapasha sana mzee. Nini hicho unachokitafuta?
Unajua namepasha kweli kwa sababu mazoezi si yanatengeneza mwili na afya pia kiujumla.
Oh yeah. Aha,
Alafu unajua sisi tumeishi maisha fulani ya kutuliza moyo. Sasa ukituliza moyo mwili huo unakujaga tu. Sasa bila kustua kufanyia mazoezi inakuwa tatizo. Alafu pia nyuma kidogo kuna kitu nilikuwa nakifanya cha mambo yetu haya ya sanaa hapa nchini Oman kidogo nikatakiwa niwe mnene.
Yeah.
Kwa hiyo nilikula sana burgers hizi ma chicken wings.
Oh, okay.
Kwa hiyo nikafumuka. Sasa kurudi kutaka kufanya mambo yangu haya nikajikuta hii body haifai. Kwa hiyo ndio maana na majimu wapi na nimekata hivi weight kidogo. Nilikuwa na kilo 90, 89.
Ulikuwa umenenepa, ulikuwa kibonge wewe. Ah!
Sasa hizi nina kilo 83. Yaani inamaanisha bado nikimaliza gym mwezi mmoja miwili naweza nikawa na kilo kama 70 hivi na body ikarudia Dogi yule yule ambaye yuko poa tunamjua na katika level nyingine pia, kwa sababu ndevu hizi sio za miaka 20 iliyoisha.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ulinenepa kwa makusudi.
Nilinenepa kwa makusudi kwa ajili ya kufanya jambo fulani, lakini pia nataka nikonde kwa makusudi kwa ajili ya kurudi katika level ya mziki, yani ya tasnia na career ya watu ambao wamenijua nayo. Yeah.
Ulikuwa Oman. Hiyo ni mwaka gani?
Yeah. Oman ilikuwa miaka kadhaa nyuma tu, karibia miaka 3 tu hivi nyuma, miwili mitatu.
Okay.
Nilikuwa Oman, yeah. Nikafanya hilo jambo ambalo lilifanya niwepo huko, lakini sikuwa tayari sana kulizungumzia kwa sababu sikupewa nafasi ya kulizungumzia kabla wenyewe hawajanipa go ahead, yeah.
Oh, okay.
Lakini likikamilika watu wataliona, wataniona kweli, watu wataambia mbona huyu Dogi au? Kwa hiyo nikawa bonge la mtu, na sasa hivi nikaona kabla watu
Okay. Usituambie bwana ukuta ulikuwa unaingia kwenye boxing ndugu yangu, heavyweight unaitafuta hiyo.
lakini pia zamani ilikuwa tasnia yangu mimi awali.
Maana watu wa Morogoro mnapenda ngumi sana. Boxing.
So boxing nimecheza kwa sababu brother zangu wengi sana wamecheza boxing.
Nini? Okay.
Alafu pia watu wa boxing nimekaa nao sana, kina brothers Ola D wale wamecheza boxing, kina nani Mchumia Tumbo.
Yeah.
Yani nimekuwa na karibu watu wa vita yani. Kwa hiyo boxing naijua, lakini mimi tasnia yangu kubwa ilikuwa ni acrobatics na nini na mambo ya karate.
Oh yeah.
Nimecheza mpaka na belt nyingine za hatari, hata kuzizungumzia sasa hivi siwezi, labda za zamani wasije wakaja kunipiga bure.
Ah, acha wewe. Uko vizuri kwenye martial art.
Vibaya sana.
Wewe.
Niko vizuri kiasi ambacho nimebarikiwa na Mungu. Yeah.
Kiasi cha kujilinda pale watu wawili wabaya wanapokupiga, taka kupiga roba.
Yeah. Yani watu wawili watatu mpaka 10 kama wana silaha za kurusha mbali. Kama wana silaha za kuja nazo, wanaisha vibaya.
Kama kavukavu hivi. Wewe bwana, si mchezo.
Sina historia ya Kupigwa katika ila nilipigwa corona hichi kinundu hiki. Kuna siku nilikutana na muuni mmoja, naona huyo alikuwa ni master of the master. Sasa katika kupanga alifanya kitu kimoja, yani sijawahi kukiona. Nimeona kama alifanya magic fulani hivi, alafu nikasikia round kick moja ilipiga bupu, nikawa sioni. Kuona kwamba sioni, nikakunja ngumi sasa, nikajipanga kwa vita na mwenyewe akajua sasa kila nikisubiri napigwa upande gani, sijui napigwa upande gani, lakini sioni, lakini nimekaza macho, nimefungua kama vile naona.
Hapa sasa kinapigwa hapa.
Hatima yake watu nikasikia watu wameingia ingia ingia, ile vita kama ikaisha, lakini moyoni nikasema da, yule jamaa angekuwa anajua kama sioni mimi ile teke angeniona. Hiyo ni mara ambayo nilipigwa, lakini katika michezo yangu mingi ambayo nimefanya, hata nazo baadhi ya picha fanyaga huko Zanzibar wapi, shaingia kwenye maulingo ya makaratea nikawa piga piga sana watoto wadogo.
Kweli? Kweli?
Hii ndo fani yangu kubwa yani.
Bwana, si mchezo.
Sema tu siku zimeenda, afu nikaona da.
Yeah.
Alafu kuna siku nikuja nikavunjika mkono.
Kuna hizi za harakati mazoezi au?
Yani nisharudi nyumbani nafanya mambo mengine, kuna milango ilikuwa nimeipanga. Sasa unajua ukishakuwa mtu wa mazoezi unaona kila kitu unaweza ukakifanya. Nikawa nimetoka hapa nimepanda juu ya kiukuta hivi, nikawa nataka nitoke kwenye hicho kiukuta niende kwenye kiukuta kingine nichukue nani mwavuli nilikuwa nimeuanika. Sasa kile kiukuta kumbe kilikuwa kishalega kile. Kwa hiyo nilivyokanyaga kile kikavunjika, nilivyorudi na milango ilikuwa imepangwa ya kujenga nyumba ya bi mkubwa pale, ikanifuata kwenye mkono. Sasa nilivyoanguka kuweka mikono hivi na ile milango ikapiga hapa ikavunja mkono. Basi ndo kidogo upepo kufanya hivyo vitu kidogo ndivyo ukanipotea. Lakini hii vita ni michezo yangu ambayo naipenda kitambo kingi sana.
Okay. Oh yeah. Kwa hiyo hilo jambo la kupeleka Oman ni jambo litakaloonekana baadaye.
Ya, ni jambo watu ambao walitegemea wataliona. Ni jambo kubwa tu, kwa sababu unajua jambo la watu ambao walikuwa na akili walotulia kwamba fanya hivyo wakakubadilisha, pia ni kitu ambacho pia watu kitawashtua.
Okay.
Ndio maana sasa hivi kutoka kwenye dogi dadi dogi naitwa dadi, sasa hivi naitwa prominent line boy. Kwa sababu gani? Hao jamaa huko walionichukua ndo kanaita prominent line boy. Kutoka prominent line boy kutoka na hiyo issue yao ambayo ilinipeleka huko ya.
Prominent lying boy. Oh, okay.
Yeah.
Aha. Nimekuwa nikiona by the way nyimbo unazozitoa za zamani. Kwa mfano kama Hallelujah uliomshirikisha Chidi Benz.
Yo.
Inaonekana una nyimbo nyingi sana enzi zile ambazo zilibaki katika selection ya nyimbo zipi ziingie kwenye album ya kwanza, ya pili. Zipo nyingi sana, naona unaanza kuziachia tu sasa hivi. Au?
Nyimbo nyingi karibia nimetoa nyimbo karibia 30 kama ukiangalia pale za zamani, yani ambazo watu unajua kuna nyimbo nyingine niliziachia kwa sababu moja.
Yeah, sure.
Unajua nyimbo nyingine nilifanyaga demo demo za mtaani, alafu nikazikuta kumbe raia wanazo. Kwa hiyo nikienda sehemu mimi naenda kupiga nyimbo ambayo naijua, nakuta watu wanaomba nyimbo ambayo mimi yani sijawahi sikuiachia, nilifanyaga.
Kukuachiaga.
Kuna kumbe raia unajua mapenzi yao kwangu sio madogo unajua. Sasa nikaona okay, na zile ambazo zilikuwa wanazo zote nikachukua nikawaletea YouTube, kwa sababu muziki si unajua sasa hivi umekuwa kwenye platform, watu sasa hivi hakuna muhindi hakuna mzungu anauza hapa, watu wanauza mtandaoni.
Yeah.
Nikaona okay, kuna haki nyingi sana za msingi ambazo zilipotea katika mambo ya platform. Sasa nikaona okay, time pia bado, kwa sababu pumzi ndio kikubwa, nikawarudishia zote sasa hivi pale.
Okay.
Yeah.
Nilikuwa naongea na Madee juzi, sio juzi, mwaka jana kwenye ChillnaSky. Akanipa story kidogo ya enzi zenu, wakati mko pamoja Latifa na nyimbo zingine zilizofuatia na album yako. Unaonaje sasa hivi ukikumbuka enzi hizo? Sasa hivi hakuna system tena watu watoe album, na ukilinganisha na kipindi hicho wewe ulivyoenjoy mauzo ya album.
Yani nafikiri tumebadilishana kutokana na nyakati tu.
Yeah.
Yani namna ya kuuza nafikiri yamebadilika, ni mauzo. Sisi tuko tunapeleka kule CD, tunapiga copy CD. Sasa hivi watu wapigi wanaweka tu mtandaoni. Kwa hiyo ni yale yale, mimi nafikiri tena sasa hivi imekuja katika level nzuri, kwa sababu siku zimeenda, teknolojia si inapanda kila siku. Zama za kikokoto hizi wenyewe wanasema. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunapeleka CD, tunapiga D, Muhindi ndo anajua huko sasa.
Yeah.
Muhindi kama anatoa milioni 5, sisi tumepiga milioni 1, anajua. Lakini sasa hivi watu kwenye ma platform wana masimu, wanapewa manini zile, unakuwa unaangalia watu wanavyo, yani kwamba ndio imebadilika. Lakini pia album kwa mtindo huo nafikiri ndio itakuwa vizuri sana kuitoa kwa kipindi hiki kuliko hata kipindi kile.
Oh.
Mimi naamini hivyo.
Okay.
Yeah.
Latifa, moja kati ya nyimbo bora kabisa za muda wote, na bado nakumbuka namna nilivyokuwa naisikia, ilivyokuwa tamu ile ngoma. Na kipindi hicho kulikuwa kuna nyimbo nyingi sana za kusema zinachezwa kwa wakati mmoja, na sasa hivi unaweza kusema ni nyimbo chache sana naweza nikazilinganisha na Latifa zilizolia kwa muda mrefu na kukaa kwenye rotation kwenye radio kwa muda mrefu kama ilivyokuwa Latifa. Hebu tukumbushe kipindi hicho ilikuwaje, MB Dogg wa moto na Latifa iko inalia redioni?
Unajua pia ndio maana nikasemaje, unajua kipindi cha Latifa inalia, ile Latifa pia ililia kimiujiza sana.
Okay.
Lilia, unajua watu walikuwa wananifuata, ndio maana mimi huwa nakaaga najifananisha na watu ambao mtu mwingine nikimwambia nataka wewe mwanangu unaota, nilikuwa nawaza hivyo. Yaani najiona kama kina Michael Jackson kwa sababu nilikuwa nakaa nyumbani watu wanajaa nje.
Wataka kuone tu.
Wataka kuniona bwana aloimba ile nyimbo anakaa huko. Kwa hiyo kuna watu wakitoka, hata watu wakitoka wapi mikoani nyumbani kwetu wanajaa nje bwana yule mchizi. Sometimes nikitoka nje nakutana na watu, lakini baadaye mwanzo ilikuwa sijui, baadaye nikaja kujua kwamba watu hawa wengine wamekaa tu wanataka kuniona bwana Dogimani. Kwa hiyo nikazoea wengine wao bwana hivyo ilikuwa maisha yangu, kwa sababu ngoma ilikuwa kubwa kuliko hata umri ambao nilikuwa nao.
Yeah.
Ya Latifa ilifanya maajabu na iliishi kweli katika nini unasema hizi top 10 ama nini, katika muda mrefu, miaka karibia miwili mitatu, ngoma iko katika namba moja.
Yeah, muda mrefu sana. Yeah.
Unafikiri sio kazi ndogo hivyo.
Yeah.
Hii pia ilikuwa na miujiza na dua zangu. Unajua mimi mtu wa dua sana.
Okay. Na ulikutanaje na kwanza Bonge na baadaye P-Funk?
Abdu Bonge nilikutana kwa sababu ya Madii. Unajua Madii, mimi nilijua na Madii kabla sijaonana na Bonge. Madii alinisikia akanielewa kabla sijaonana na Bonge. Ananiambia, "Da mwanangu, mbona unafanya kitu kizuri sana?" Nikamwambia, sawa, tusaidiane tuangalie tunafanya kipindi hicho. Mimi mtaani, unajua mimi nilianza kuhit mtaani yani.
Okay.
Kwenye hizi nani nini wanasemaga wanaitaga nini hizi kuzindua camp. Kwenye camp tulikuwa tunaita vichwa vigumu. Yaani ikiingia vichwa vigumu watu wengine walikuwa wanapata homa, walikuwa wanajua ehe, wale wauni wanaingia hapa. Na ndio walikuwa wanapata. Sasa watu wengi walinijua kupitia hivyo, ndio nikaanza kujuana na Madii.
Okay.
Afu Madii pia ilikuwa ni family friend pia, lakini nilikuwa sina movement hivyo sana. Lakini yeye baada ya kunijua kwamba huyu dogi ana kitu, kwa hiyo yeye bwana twende, ndio tukawa Bainet hivi na Madii, niko kwa Mwakitoki. Mimi nimeishi sana kwa kina Amadi pale.
Oh.
Ya, kwa mzee Mwakitoki. Mungu tu ampe moyo kama ule, kwa sababu pia alitulea kama familia. Mimi nilikaa kama home, kwa sababu Madii alikuwa kashakubali kitu ambacho ninacho.
Yeah.
Kwa hiyo anataka nikutanishe na kina Bonge na kina nani. Lakini lengo kubwa ilikuwa nifanye kitu chake, nipige labda chorus au nini, bwana ujue unafanya kitu kizu. Kipindi kile Madii ndo alikuwa amefanya ngoma Madii na Tiliwani na Ray C, mwingine yuko mbali, kitu fulani hivi kama sikosei.
Aha.
Sasa yeye akataka nipige chorus tena nyingine ya nyimbo yake, lakini moja kwa moja siku moja tukaenda kwa Abdu Bonge. Abdu Bonge alivyonisikia siku hii, Abdu Bonge alikuwa hahusiki na masuala ya muziki.
Yeah.
Mimi nilikuwa naenda kule kumcheki mtu mmoja anaitwa Mwarabu B ambaye ndo alikuwa anawasaidia kina Madii.
Kina Madii.
Ndio Madii alikuwa ananipeleka huko, Mwarabu akanisikie.
Ehe.
Lakini kabla Mwarabu hajafika, mimi nilikutana na ndugu yake Mwarabu, mdogo yake Mwarabu ambaye sasa hivi ni marehemu, ndio bosi wetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Aliponisikia akaniambia, wewe sasa huyu ndo msanii wangu mimi. Akasema huyu ndo nyinyi endeleeni na bosi wenu, na huyu ndo msanii wangu mimi, na huyu ndo toa yangu yote, kwa sababu ndo mimi kuanza kumleta Abdu Bonge kwenye masuala ya mziki na kuweza kupanchi kwa kama promoter wa kwanza au bosi wa kwanza, kwa sababu yani alipenda mziki afu akapenda alichonacho afu akanipenda kama mdogo wake chochote unachotaka.
Ya muziki.
Hata wao wenyewe kuna baadhi ya vitu walikuwa hawezi kuvifanya bila mimi kutia sauti yangu, kwa sababu Bonge alikuwa ananiamini kiasi kwamba ni akikaa tu hivi lazima niite, anisikie tu na naimba imba tu, yani alikuwa anapenda sana ule muziki ujao. Baada ya kunisikia mimi ndo Bonge akaingia akatoa pesa yake, ndo alikwenda kwa P-Funk.
Yeah.
Na P-Funk kabla yeye hajatoa hela, wakati nimekutana na Bonge mimi namsindikiza Madii kwa majani, P-Funk ndo alinisikia pia naimba, akasema bwana huyu jamaa anafanya kitu kizuri. Mimi ilikuwa session yangu, unajua ile ilikuwa session ya watu wengine walikuwa wanafanya Madii na watu wengine, lakini Majani nilivyonisikia, na Majani pia unajua na muziki unajua kacheza nao sana, ukifanya kitu kigeni anakisikia tu kwenye masikio yake dakika moja, kanaambia una kitu wewe.
Ilikuwa ya nani?
Alafu kipindi hicho mimi nachana Unajua ukitizama muziki wangu una hip hop.
Ulikuwa unachana wewe? Yeah.
Hata mashairi yale before kuimba nilikuwa naandika hip hop, yani mashairi ya kuchana. Lakini nilipoambiwa kwamba una sauti ya kuimba, ndo nikafix sasa kutoka kwenye hip hop nikaleta kwenye R&B. Kwa hiyo nikafanya muziki, lakini ukitulia kusikiliza mashairi yale yote ni ya kuchana, ni verses zile za hip hop.
Oh.
Yeah. Kwa ndo Majani akanipigia ule mdundo. Abdu Bonge anauliza yuko wapi, akamwambia bwana huyu jamaa kashafanya mdundo. Akasema ai, kwa nini kafanya nyimbo bila kuniambia? Akaja kwa nani, kwa P-Funk ndo akamtia ule mpunga, bwana huyu msanii wangu mimi, lakini kidogo mimi ningekuwa Bongo Records Label, kwa sababu Majani ilichukua mimi kama niko Bongo Record Label pale.
Oh.
Ngoma ile wakati nafanya ilikuwa kama mtindo uwe, lakini baadaye Bonge akakishia bwana huyu artist wangu, basi ndo nikaanza kufanya kazi za kuendelea.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Na Latifa historia yake ni nini?
Latifa nilikuwa ni story ya mtoto mmoja tu mzuri ambaye aliingia kwenye macho, alafu nikaona hana sababu ya kumwacha tu hivi bila kumtengenezea tungo kama zile. Ndio nikakaa ya ndugu yangu mmoja Platinum, na kuna ndugu yangu mwingine yuko South Africa anaitwa SLB Mashauri. Nilikuwa naenda kwao, nilivyomuona yule mtoto. Sasa yule mtoto ni historia ndefu juu ya Latifa, mpaka naandika ule wimbo ulikuwa na kistori kidogo, kwa sababu nilikuwa nampenda huyo msichana, nikimwangalia level zangu nikijia kujiangalia naona bwana mbona kama sitoshi hivi kwa yule mwanamke, atanielewa yule.
Kama mwendi sawa hivi. Aha.
Sasa nikaenda na kodi nyingine tu za kiobale, si unajua kitambo kile kidogo ukionekana na chama unaonekana bonge la mtu, kaona haelewi. Sasa yeye alikuwa anapenda baadhi ya nyimbo za watu wengine. Sasa kila nikijaribu kwenda na kodi yangu mimi hataki kuelewa Latifa huyo. Nikaona huyu nifanyeje?
Na jina lake ndio ilikuwa hilo hilo.
Jina lake ilikuwa Latifa. Nikaona ngoja nikae chini niandike hii mistari. Kwa siku nyingine nilipoenda kule nikawa namuimbia nyimbo yake sasa. Wewe ulikataa, wewe si unapenda wewe, nikawa namuimbia sasa. Maneno mengi wewe na mama. Bwana mimi namtaka mtu fulani, yani bado kodi yake huko huko. Mtoto ni wewe. Lakini siku moja nilipoingia pale Bongo Record kupiga ule mdundo, kanishika tarufaa kwa sababu sielewi ule mdundo ulipotoka kwenye 360 huku akawa mwendawazimu yeye.
Ah!
Sasa mimi nikaona kama kengele kuna Latifa kama 800 hivyo anatokea, lakini kwa sababu nilikuwa nimestaki kule, basi ilikuwa yani kulikuwa na kitu fulani kiukweli ni cha kihistoria katika ule wimbo. Mimi mwenyewe sikuwahi kuamini hivyo, ya matokeo ambayo yamekuja ilikuwa ni tofauti hata na akili au mawazo niliyokuwa nayo.
Yeah, man.
Yeah.
I see. Haikukuzidi nguvu like umaarufu na wimbo unavolia mpaka uka it's too much.
Yeah, ilikuwa hivyo. Yaani umaarufu ulikuwa mkubwa kuliko hata mimi. Kuna watu wengine walikuwa wakiniambia, yaani Doggy Mani mwenyewe ndio wewe. Najiuliza kwa nini unasema hivi? Yaani nilikuwa najua ni mtu mkubwa, mtu wewe. Neno kwa hivyo. Na nakumbuka hata siku moja wakati mara kwanza nakwenda Mombasa, kuna msichana mmoja nilikuwa najaribu kuwasiliana naye kupitia simu ya bosi wangu mmoja, nani marehemu Abdu Bonge. Msichana mmoja mrembo sana, ndo mara ya kwanza naona picha ni imetumwa kwenye simu. Kitambo kile hata smart sio hivyo. Smart anayo, lakini unajua Bonge kitambo network ya riziki alikuwa nayo.
Yeah.
Kwa hiyo akawa hivyo vitu anavyo. Akawa anampigia sana simu yule msichana mrembo, bwana unaona huyu mtoto utaishi humu? Na bosi ananiambia ishi humu. Na mimi nitaishi humu. Nilipofika Mombasa wakati watu wamejaa, natokea hivi, yule msichana akashika kiuno akasema, kumbe Doggy Mani mwenyewe ndio wewe. Yaani nilikuwa najua ni mtu mkubwa mrefu, ni mfupi hivyo. Nikamwangalia nikaona mbona kanikataa hivi, lakini roho iliniuma kwa sababu yeye mawazo yake alikuwa anajua Dogi bonge la mtu. Kumbe nilifanya muziki mimi muli mdogo, mbavu zenyewe ndogo, kama mtu fulani tu hivi, lakini nilipopanda kwenye stage ile Dogi ilivyokuwa pale sasa, ule Dogi, unajua huu muziki unakuwa unakataliwa sana kwenye mali, una ushetani fulani.
Dogi mwenyewe sasa.
Ukishakuwa kwenye ile 360 ile stage ile kiwanja chetu kile, unabadilika pale. Yaani unakuwa mnyama afu unakuwa mrefu, yani kama ndo mfupi watu wanakuona mrefu, na kama mrefu wanakuona kaanza kulia.
Unakuwa mnyama kabisa.
Mimi nikamwambia bwana, mimi siongeagi na watu warefu kama wewe. Na yeye nikamkataa, nikamwambia akalialia ndo kama njoo tukae siti moja tupige story sasa hivi utakuwa na adabu.
Ukamkataa?
Ngoma ilikuwa kubwa kuliko mimi, kiukweli ilikuwa hivyo.
Yeah. I see.
Yeah.
Na simu zilikuwa zinaita vipi yani kwa maana ya show?
Show uzuri bwana au ubaya, mimi Wakati nafanya muziki pia sikuwa sana nasikiliza simu za show za ni zote zilikuwa zinaenda makao makuu.
Ah, okay.
Nafanya kuambiwa bwana tuna ABCD.
Wewe unaambiwa tu, yeah, sure.
Bwana tunafanya hivi hivi ya.
Of course ndio inavyotakiwa.
Mimi nilikuwa naambiwa tu, hata simu zangu baadaye watu ndo walipata namba yangu nikaanza kupigiwa simu nyingi, lakini before simu yangu ilikuwa ni yangu, tunawapigia watu ambao mimi niliwahi kuwasave tu baada ya kuona simu, kwa sababu mimi ndo nilimiliki simu kali Tip Top kabla ya mtu yeyote. Mimi ndo mtu wa kwanza kumiliki simu nzuri Tip Top Connection kabla mtu yeyote, kwa sababu bonge mwenyewe, bosi mwenyewe anakuangalia, ndo bosi wetu. Alafu sasa ndo dunia ishaitika. Kwa hiyo sasa, lakini simu watu wachache, wanne watano. Umeona bana?
Yeah.
Mwisho wa siku simu takataka zote, wasichana wanapiga simu huko, lakini sasa kutokana na level na wakati pia bosi wangu alikuwa mwacheni hao watu wote wanamlilia huyu, tukimpa huyu mtoto watu atakufa huyu. Kwa sababu ile nyimbo iliwaingia sana wasichana kwenye damu, sio kwenye moyo.
Ah, sana sana sana.
Ikawasumbua sana akili.
Yeah.
Na wakina Latifa wengi walizimia na kuzimia kabisa.
I say.
Yeah.
Nafahamu wasanii wengi sana ambao walichukua advantage hiyo kwa sababu wanawake wengi walikupenda, wengi sana walikuwa wanatamani kuwa na wewe.
Sana.
Leo hii ungekuwa MB Dogg mharibifu, ungekuwa na watoto wengi sana.
Sana sana.
Ungekuwa yani ni baba wa watoto wengi sana.
Sana mno.
Lakini uliwezaje kuwa sijui ilikuwaje, lakini I mean watoto ingekuwa ni kithibitisho.
Mno. Mimi nafikiri dini pia, unajua mimi mzee wangu alikuwa ustadhi sana.
Ah.
So tulikuwa tuna mazingira ya dini. Mimi mambo hayo yani sikuyatia sana kwenye akili yangu. Kwa hiyo hata asilimia wanawake wengi walikuwa kija nilikuwa naona hapana.
Okay.
Yaani nilikuwa mzito kwenye hilo jambo.
Okay.
Lakini hata mpaka kesho yani kuna baadhi ya watu wao nikiwaangaliaga hivi najiulizaga hivi hao wajuagi kama huu muziki kidogo umepoa, lakini bado wako moto vile vile. Lakini ningekuwepo kitambo kile na hii tabia ya kuwachezea chezea wanawake, yani ningekuwa kweli baba mwenye watoto wengi kuliko mwenye watoto wote unaomjua wewe.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu wasichana wa kila design kutoka sehemu tofauti tofauti mpaka Ulaya huko.
Yeah.
Yeah. Ndio maana yani sijui hata nisemeje, mimi naona hapo itoshe tu.
Nipo na MB Dogg, tunakukumbushia enzi hizo. Amefanya mengi sana makubwa, na sisi ambao wakati anafanya makubwa tulikuwa bado tulikuwa tayari tuna ufahamu wa kujua haya mambo, basi ni historia inayovutia sana. Hii ni ChillnaSky, tunapata break fupi, tukirejea kuna mengi mengine mazuri tena ya kukukumbusha, na tutakuja leo sasa tuweze kujua ni kitu gani MB Dogg anakifanya na tunatarajia kitu gani. Stick around.